Lakini kuna jamaa mmoja alikuwa ananiuliza nini maana ya kanga, kabla niweze kutoa shukrani za dhati kuweza kufanikisha the trend. Alikuwa ananiuliza nini maana ya kanga. Na kuna siku moja alikuwa ameweza kukosana na mke wake, kakataa kula kabisa. Na mke akatoka kuoga amefunga kanga imeandikwa ukinuna wenzako wanakula. Jamaa akaenda akalala. Alipoamka asubuhi amevaa nguo na kwenda kazini, amsalimii mke wake. Mke akavaa kanga anamwambia ukiondoka mwenzako anaingia. Jamaa ikabidi aamue aendi kazini tena, wacha akae. Alipokaa kidogo ameandaliwa chai, amekataa kunywa chai. Bibi akitoka chumbani amevaa nyingine imeandika kwamba huyu mjinga nimemzuia aendi mahali popote. Jamaa akaona acha nitoke niondoke. Kaenda zake akaweza kumzungumza na rafiki, anamwambia rafiki, mke wangu ananitesa. Akaja na rafiki apate usaidizi. Akifika mke anawakaribisha na kanga. Unayemdhani ni rafiki sie. Rafiki akaona kwamba akamuaga akamwambia acha niondoke, lakini lazima nikamzungumze maskani. Akiondoka akisafirishwa, mke amevaa kanga imemwambia kantangaze huko endako.